Ilipiga marufuku ndege zote zilizosajiliwa nchini Rwanda kutumia anga yake, ikisema imetoa uamuzi huo kutokana na vita vya kichokozi inayoamini vinachochewa na Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi hao. M23 tayari wameudhibiti mji wa Goma, uwanja wa ndege wa Kavumu mjini Bukavu ambao ni mji wa pili kwa ukubwa nchini humo, na bado wanasonga mbele kutaka kudhibiti kikamilifu. Kwa hiyo hali ya wasiwasi inazidi kuongezeka huko. Milio ya risasi ilisikika pia kwenye maeneo ya Katana na Kavumu katika jimbo la Kivu Kusini. Mitima de la Chance anatupa kwa mukhtasari yale yaliyoendelea huko.
Ombeni Ntaboba ni mkazi wa kijiji cha Katana ambaye alijifungia nyumbani tangu asubuhi, lakini kutokana na milio ya risasi ameamua kukimbilia msituni. Amesema amepenya katikati ya wageni waliovalia sare za kijeshi na waliokuwa na silaha katika kijiji chake.
Tumekimbia, tuko tunakimbia mvula, tuko Lenga, tuko tunaelekea Lui Katana, usiseme hata kuna waka moto, mabombe, marokete, wanagusa kusilaha za nzito nzito, wasoda nao wako wanaijiwinda ase balisha kuwa pale deja.
Haya yakijiri, mapambano mengine makali yanaripotiwa kati ya jeshi la Kongo na kundi la Twirwaneho katika eneo la Minembwe wilayani Fizi tangu asubuhi. Pacific Karauka ni mratibu wa shirika jipya la raia wa wilaya ya Nyanda za Juu za wilaya ya Fizi. Anasema lengo la Twirwaneho ni kuteka kiwanja kidogo cha ndege, ila jeshi la FRDC bado linapambana kuwazuia lengo hilo. Jeshi la FRDC halijatoa taarifa yoyote kuhusu kinachoendelea huko. Haya yanajiri siku moja baada ya taarifa kwamba ndege za jeshi la Kongo zimeingilia mapambano kujaribu kurudisha M23 katika maeneo ya Kasheke na senta ya Kalehe. Jeshi la Kongo linaonya pia raia kuepuka habari za uongo zinazosambazwa na adui wa Kongo katika mitandao ya kijamii. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Juhudi za kitaifa, kikanda na kimataifa zinaendelea, msikilizaji, ili kutafutia suluhu mzozo huo. Wawakilishi wa Baraza la Kitaifa la Maaskofu wa Kongo wa Kanisa Katoliki waliongoza juhudi hizo kwa kuzungumza kwa nyakati tofauti na Rais Felix Tshisekedi wa Kongo na baadaye Paul Kagame wa Rwanda. Walipokutana na Tshisekedi, waliwasilisha mapendekezo ya kumaliza mzozo huo na kutoa wito kwa serikali ya DRC kukaa meza moja na M23, jambo ambalo limepingwa vikali na serikali ya Kinshasa. Patrick Muyaya ni msemaji wa serikali hiyo.
Bien avant d'ailleurs que je ne commente
Kabla sijazungumzia hatua ya viongozi wa kanisa, ukweli ni kwamba raia wa Kongo 3,000 wameuawa katika mazingira mabaya. Hao walikuwa ni waumini wao, lakini hadi sasa sijasikia viongozi wa dini wakikemea hilo waziwazi, kwa sababu kama upo kwenye nyumba inayoungua, jambo la kwanza ni kufikiria namna ya kuzima moto. Kwa hiyo hatua yao ya kwanza ingilikuwa kukemea uovu unaofanywa na nchi jirani ambayo sote tunaifahamu.
Qui vient du voisin que nous connaissons.
Kando na tamko hilo la msemaji wa serikali, maaskofu hao waliendelea na juhudi zao za kutafuta suluhu ya mzozo huo kwa kuzungumza pia na viongozi wa M23. Benjamin Kasembe anatupa kwa mukhtasari namna mkutano huo ulivyokwenda.
Wajumbe hao waliopelekwa na askofu mkuu wa kanisa Katoliki katika jimbo la Kivu Kaskazini Ngumbi Ngengele walitilia mkazo haja ya kushirikiana ili kuhakikisha amani inarejea Goma na maeneo mengine yanayoathiriwa na machafuko hayo. Askofu Donatien Nshole aliyeongoza ujumbe huo wa viongozi wa kidini amesema kuna mambo mengi ya kujadili kuhusu mzozo huu iwapo wananchi watageukia meza ya mazungumzo kwa kutafuta amani.
On a compris qu'il y a beaucoup de choses qui pourraient être réglées si les Congolais se mettaient autour d'une table.
Tulielewa kuwa kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutatuliwa ikiwa Wakongo wenyewe wangeketi meza moja ili kutatua mzozo huu.
C'était aussi l'occasion de
Pia kwetu mazungumzo hayo yalilenga kuwaonesha hofu ya Wakongomani kuhusu kuligawana taifa hili la Kongo.
partager avec eux les préoccupations des Congolais sur la balkanisation, l'exploitation illicite de matières premières.
Kuhusu uporaji haramu wa mali asili, huko pia tulikuwa na majibu ya uhakika na kwamba hawako katika lengo la kugawana DRC kwa vipande vipande.
Là aussi, on a eu une réponse assez rassurante qu'ils ne sont pas dans la dynamique de la balkanisation.
Kwa zaidi ya saa 3, wajumbe hao wa kanisa Katoliki na Wakristo wa madhehebu mbalimbali hapa nchini walijadili njia za amani katika mzozo huo unaosambaa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Licha hayo, mgogoro wa mashariki mwa Kongo unatoa hofu ya mapigano kutanuka na kusambaa katika maeneo mengine ya kikanda. Ndio maana mjini Addis Ababa, Ethiopia, kunaendelea mkutano wa kilele wa viongozi wa Umoja wa Afrika ambao kando na kumchagua mwenyekiti mpya wa umoja huo, mzozo wa mashariki mwa Kongo upo katika ajenda ya mazungumzo. Lakini nafasi ya kufanikiwa kwa juhudi za kidiplomasia za kutatua mzozo huo ni ndogo mno, ukizingatia kwamba bado M23 inaendeleza mapigano yake, Rais Felix Tshisekedi kugoma kuhudhuria na Rais wa Rwanda akisema hataki kusikia chochote kuhusu mzozo huo. Tshisekedi pia hakuwahi kuhudhuria mikutano mingine ya awali ya kutafuta amani ya Kongo. Hakuweza kutokea katika mkutano wa Afrika Mashariki wa Nairobi, ule wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika Dar es Salaam, alishiriki kwa njia ya video tu. Je, tatizo liko wapi? Mchambuzi wa siasa za kanda ya maziwa makuu Nixon Katembo anaeleza.
Nadhani ni matatizo mawili: mwongozo wa kisiasa wa nchi na sera ya mambo ya nchi za nje ya serikali ya Rais Tshisekedi. Nadhani serikali haijaweza kukaa pamoja na kuweka sera ya nchi za nje ambayo inatazamia kujenga uhusiano bora na kuwa na uhusiano wenye nguvu zaidi wa kutetea maslahi ya Kongo, na hivi basi viongozi pia kushindwa kutekeleza sera hiyo. Hilo ni moja. Jambo la pili ni swala la ukosefu wa msimamo thabiti wa itikadi ya kisiasa. Hapa nazungumzia kuwa viongozi kuwa na programu madhubuti ya kisiasa kwa ajili ya kutetea maslahi ya nchi. Nadhani hili kidogo linaonyesha uhafifu wa uongozi kule Kongo Kinshasa, kwamba rais anaweza kuondoka kwenda Ujerumani kuhudhuria mkutano wa jumuiya ya nchi za kujihami za magharibi ya NATO kuliko kuhudhuria mkutano wa jumuiya ya Umoja wa Afrika.
Na mengine yaliyojitokeza katika mkutano huo wa viongozi wa Umoja wa Afrika ni kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alihimiza maeneo ya Kongo kuheshimiwa na vita vya kimaeneo kuzuiwa, na alisema kwamba mapigano yanayoendelea kusini mwa Kivu yanatokana na kusonga mbele kwa waasi hao wa M23, na hatua hiyo inatishia kuisukuma kanda nzima katika vita. Mbali na mizozo, mkutano huo wa Umoja wa Afrika ulimchagua waziri wa kigeni wa Djibouti Mahmoud Ali Yusuf kama mwenyekiti mpya wa umoja huo, akimshinda waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga. Tukiachana na mgogoro huo wa mashariki mwa Kongo, tuingie kidogo katika nchi jirani ya Uganda, ambako huko kiongozi wa upinzani Kizza Besigye yuko katika hali mbaya ya kiafya gerezani baada ya kuanza mgomo wa kula ili kupinga kuzuiliwa kwake. Besigye mwenye umri wa miaka 68 ni mpinzani mkuu wa rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni ambaye amempinga bila mafanikio katika uchaguzi mara nne. Na kulingana na mkewe Winnie Byanyima, Besigye ambaye amezidi kudhoofika kiafya anasema kwamba mume wake amechukizwa na hatua ya utawala kuendelea kumzuia gerezani licha ya mahakama ya juu kufutilia mbali mamlaka ya koti ya kijeshi ambako kesi dhidi ya Besigye ilikuwa inaendeshwa. Tumsikilize Winnie Byanyima.
When I met him on day, he was completely frustrated and angry at the illegal detention.
Nilipokutana naye alikuwa amekerwa sana na mwenye hasira kuhusiana na kizuizi chake kinyume na sheria, na sasa ameamua kususia chakula, kwani alichobaki nacho ni kukaidi kupitia mwili wake.
Only thing he has, his body right now. As a prisoner, the only thing he can do in defiance of this illegality.
Naam, wachambuzi wanasema mwendelezo wa kumzuia Dr. Besigye umechukuliwa kuwa wa kisiasa, hasa baada ya Rais Museveni na mwanaye ambaye pia ni mkuu wa jeshi Jenerali Muhoozi Kainerugaba kupinga maamuzi ya mahakama ya juu ya kufutilia mbali mamlaka ya koti ya kijeshi iliyokuwa inasikiliza kesi ya Besigye.
Tuyaangazie sasa yanayoendelea nchini Burundi ambako sekta ya afya huko inakabiliwa na changamoto chungu nzima. Taifa hilo linasemekana kuwa na madaktari wachache kutokana na wimbi la madaktari kuitoroka nchi na kufanyia kazi katika mataifa mengine ya nje. Vifaa vya kufanyia kazi mahospitalini pia vimeripotiwa kuwa vya kizamani, hivyo kutatiza shughuli za madaktari waliobakia nchini humo. Na kando na hayo, kuna taarifa za madaktari watano akiwemo mkuu wa chama cha madaktari kuzuiliwa korokoroni baada ya kuthubutu kudai nyongeza ya mishahara. Hamida Isa analielezea janga hilo nchini Burundi.
Kuzungumzia kuwa sekta ya afya iko katika hali nzuri kunahitajika kuzingatiwa vigezo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kila raia kupata huduma anayohitaji, haki ya mgonjwa kuheshimishwa, uwepo wa dawa, matibabu kutolewa katika mazingira mazuri na kutolewa na waliosomea taaluma hiyo. Ni maneno yake Daktari Oscar Ndihabose ambaye ni mkurugenzi mkuu anayehusika na kufuatilia huduma za afya katika hospitali za humu nchini. Daktari Ndihabose ameongeza kuwa asilimia 56 ya bajeti inayotumiwa katika sekta hiyo hulenga kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Daktari huyo anasema kunahitajika mikakati ya kuboresha kwa kina sekta hiyo.
Ibice birenga 56% tubikura mu bafasha kino gihe bitandukanye, sinibagiye kandi n'ibijanye no gukinga ingwara candaga.
Hakika tunatumia uwezo mkubwa kutoka kwa wafadhili unaokadiriwa asilimia 56 katika kutibu magonjwa kama malaria, ukimwi, kifua kikuu, magonjwa ya kuendesha na magonjwa yanayosababishwa na utapia mlo.
Ikindi naco, mu Burundi turiko turahangwa cane n'ingwara zitandukanye za diyabete, birenga 56% ikoresha mu kuvura izo ngwara no kuzitegekanya tubikura mu bafasha kino gicandaga.
Na zama hizi Burundi tunakabiliwa na magonjwa kama kisukari na yale ya mshtuko wa moyo. Yanahitajika mikakati ya kuboresha kwa kina na kuleta maendeleo katika sekta hiyo.
Ikindi naco, mu Burundi turiko turahangwa cane n'ingwara zitandukanye za ingwara z'ivumbuka ry'imirindi y'amaraso, ingwara z'umutima.
Kwa upande wake, waziri wa afya na kupambana na ukimwi Lydwine Baradahana akiwa mbele ya baraza la Seneti kutoa ripoti juu ya hali ya sekta ya afya nchini, alibaini kuwa mbali na hospitali na zahanati kuwa mbali na uhaba wa vifaa vya kisasa, madaktari wote Burundi hawafikii idadi ya 800, jumla ya raia zaidi ya milioni 14. Waziri wa afya alisema kuwa shirika la Umoja wa Mataifa la afya laagiza kuwepo na daktari mmoja kwa kila raia 10,000. Hivyo Burundi yahitaji kuwa na madaktari 1400. Hamida Isa, DW, Bujumbura.
Turejee tena kidogo nchini Uganda ambako huko kongamano la siku tatu la mawaziri na maafisa wa ngazi za juu kutoka mataifa 11 ya Mashariki na Pembe ya Afrika ulifanyika huko. Mkutano huo ama kongamano hilo lililoandaliwa mjini Kampala liliangazia masuala ya kusawazisha sera za mataifa hayo za uhamiaji kwa ajili ya ajira kwa lengo la kuweza kuzishughulikia changamoto za kuwaingiza watu kinyemela katika mataifa hayo. Viongozi hao pia wanataka kujenga muundo wa ushirikiano na Umoja wa Ulaya utakaowezesha raia wao kukidhi viwango vya fursa za ajira kwenye bara hilo. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel anaeleza zaidi.
Ni wazi kwamba idadi kubwa ya raia kutoka mataifa 11 ya Mashariki na Pembe ya Afrika husaka nafasi za kazi katika mataifa ya Mashariki ya Kati, lakini kumekuwepo na malalamiko kwamba taratibu za kwenda kufanya kazi huko zimeingiliwa na uhalifu wa kuwasafirisha watu kwa njia za kificho, ambapo pia kuna mienendo ya kuwanyanyasa wafanyakazi hao wahamiaji ambao idadi yao kubwa ni wanawake. Ili kukabiliana na hali hiyo na kuendeleza upatikanaji wa fursa za ajira ambazo ni adimu katika mataifa yao, mawaziri na watendaji katika masuala ya uhamiaji wanapendekeza kuwepo na sera ya pamoja miongoni mwa mataifa yao. Aggrey Kibenge ambaye ni katibu wa kudumu katika Wizara ya Jinsia na wafanyakazi nchini Uganda amefafanua kwa nini usawazishaji wa sera ni jambo mwafaka, pamoja na kuwa na itifaki sawa kati ya mataifa hayo na mataifa ambako raia wa nchi hizo huenda kufanya kazi.
The country that is receiving and the country that is giving labor
Muundo wa sera ni wa kuhakikisha kwamba nchi inayopokea na ile inayotoa wafanyakazi pamoja na wafanyakazi wenyewe wananufaika na kuhakikishiwa usalama wao.
Should assure safety of the workers involved.
Mbali na mataifa ya Mashariki ya Kati, bara Ulaya lina fursa za ajira. Wawakilishi wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM wamefafanua kuwa Ulaya iko tayari kutoa fursa za ajira kwa Afrika wanaoweza kukidhi viwango vya ujuzi wa kazi mbalimbali. Lubega Emmanuel, DW Kampala.